We Kipwidu, mbona kama uko sawa, una stress nini? Da, rafiki yangu Kimaro, leo hata siko sawa rafiki yangu, yani sina raha kabisa yani. Hapa nipo na stress na sijui hata nitafanya nini.
God have mercy upon us.
Yani hapa nina siri ambayo iko ndani ya moyo wangu, natamani kumwambia mtu lakini naogopa. Maana sasa watu wakianza kusambaziwa siri yangu hii, nitaishi kwa tabu sana hapa mtaani, nitatembea wapi, nitapita wapi, nitakaa wapi kichwa changu. Na sasa yani napata tabu kweli kweli. Natamani nikwambie Kimaro, una kifua rafiki yangu, eh? Utanituzia hii siri. Maana hapa nawaza kweli kweli kwamba nikimpa mtu hii siri yangu nani atakayeweza kuitunza? Natamani nimwambie mtu, na haswa haswa sitamani yule mpenzi wangu Sara ajue hii siri. Yaani mpenzi wangu Sara akijua hii siri, da, ndo nimekwisha kabisa Kimaro. Naomba basi nikwambie Kimaro, lakini basi niahidi kabisa kwamba hutaitoa hii siri na hutamwambia mtu yoyote, haswa haswa mpenzi wangu Sara, si ndio?
Wetin be this? Wetin be this?
Au na wewe pia kifua chako ni kidogo huwezi kutoa, eh? Hauwezi kutunza, utaitoa. Eti Kimaro, nikwambie.
God have mercy upon us.
Yesu na Maria, hiyo ni siri gani ambayo yani wewe inakuchanganya kiasi hicho mpaka unawaza ukimwambia mtu itakuwa ni siri ambayo huwezi kutembeza hicho kichwa chako barabarani? Yaani hicho kichwa mchongoko kweli unaanza kukionea hadi aibu kukitembeza kwenye mitaa. He he, kweli wewe kipulu nyuma bwinyo sahihi umekamatika. Ni nini hicho aisee kimekukamata kiasi hicho mpaka unaogopa? Eh? Kuna matatizo gani? Au ni mke wako tena kakufanyia mabaya huko? Eh? Maana najua umeoa, alafu tena na saizi unaniambia mpenzi wako Sara eti asijue siri yako. Kwa hiyo huko kwenye ndoa yako ni sawa tu hiyo siri yako kufika, lakini Sara simfikie. Au sijakuelewa? Maana hapo umeniambia kifua changu ni kidogo au ni kikubwa. Haya masuala ya kifua changu kikubwa au ni kidogo haya kuhusu. Lakini wewe hiyo siri mpaka mwenyewe naanza kuniogopesha. Basi nipe tu nione hivyo hivyo tutajua jinsi ya kufanya. Lakini wewe nipe hiyo siri bwana, usikae nayo utakufa. Kimaro, Kimaro, Kimaro bwana, hebu nipe uhakikisho bwana. Haya mambo ya kuniambia tete oh, sijui nikwambie tu hivyo hivyo, alafu hautasema sijui itakuwaje. Bwana, hebu usifanye hivyo bwana, mimi naogopa sana. Hii ni siri bwana Kimaro. Nakwambia ni siri Kimaro, mbona unakuwa unichukulia poa hivyo eh? Ni siri, mimi sitaki mtu yote ajue. Sana sana Sara, nimekwambia Sara, masuala ya mke wangu yanakuhusu nini?
Wetin be this? Wetin be this?
Eh? Masuala ya mahusiano nyumbani mimi wewe aache kama yalivyo. Nyumbani wewe paache kama palivyo. Ila mimi naongelea kuhusu Sara. Eh? Nimeshakwambia usiende kumwambia Sara. Hii ni siri. Eh? Sitaki mtu yote ajue. Masuala ya nyumbani kwangu wewe paache hivyo hivyo kama palivyo. Nimekwambia kuhusiana na kuambia watu wengine au Sara. Ni siri Kimaro, chukulia serious basi bwana rafiki yangu. We Kipwidu nayo usinipotezee muda hapa. Umenisimamisha muda wote hapa unataka kuniambia hiyo siri alafu usemi. Hebu niambie bwana, masuala ya kunisumbua sumbua wewe nitasema usisemi ni nini bwana unachokiogopa? Wewe sema. Kama una kitu unataka kusema sema, toa kwa hicho kichwa chako mchongoko humo ndani tukusaidie kubeba wengine huku. Ah, unaanza kunisumbua sumbua na hicho kipara chako, sema. Kimaro, mwenzio mimi nimeathirika. Eh? Hapa nipo nina virusi vya ukimwi. Kwa hiyo yani hapa nilipo yani hata sielewi itakuwaje yani. Kwa hiyo sasa nilikuwa nawaza usimwambie yule mpenzi wangu Sara, maana penzi letu ndo jipya jipya yani ndugu yangu. Tumeanza tu juzi juzi hapa.
God have mercy upon us.
Sasa ukimwambia sitaanza kushtuka na kuniacha. Mimi nampenda Sara rafiki yangu. Kwa hiyo yani nakuomba basi uitunze hiyo siri, usimwambie mtu yoyote, lakini sasa hasa usimwambie Sara, sawa? Kiru, mbona huo ubuyu una pilipili hivyo? Taweza kuumumunya kweli na kuutunza? Ubuyu wako huo. Lakini haya bwana, kwa sababu sisi ni marafiki, acha tu nijitahidi hivyo hivyo niutunze. Maana umeathirika. Hehe, rafiki yangu. Hehe. Mbona una muda mfupi sasa tunakuzika? Hapo hata sielewi itakuwaje. He, haya, pambana na hali yako. Haya, sasa hivi unaanza kunywa madonge sasa. Hicho kipara siku nyingine nikija kukikuta kitakuwa kina hata nyama. Yaani kitakuwa kimeshashikana na fuvu huko ndani. Mama yangu. Na nikiangalia macho yako yalivyokaa sasa na hizo ndevu, he, za kama vile zimening'inizwa kwenye henga kama nguo. Haya bwana, pole sana. Yesu na Maria. Sasa huyu rafiki yangu tena ananiambia nisiuseme ule ubuyu. Yaani hapa nilipo kifua changu kinavyoshindwa yani kushikilia mambo. Na ninavyojua mimi friji langu ambapo haligandishi. Mama yangu, yani mimi friji langu nalijua kabisa. Yaani saa zote lenyewe haliwezi kugandisha chochote kikaganda humu ndani. Saa zote kinataka kumwagika tu na limelegea. Yaani mimi fuvu langu haliwezi hata kutunza kitu. Jamani, nimebeba fuvu ambalo kwa kweli halihifadhi chochote. Hii siri ya mwenzangu hii kwa kweli mimi nikiibeba siku mbili tu, he, waniite mbwa. Ah, siwezi kwa kweli.
Kimaro, mbona hai hai hivyo jamani? Afu nilikuwa na mimi pia na haraka, afu umenisimamisha yani uko hai hai kama vile kuna mtu ulikuwa unamkimbilia. Au sio mimi ulikuwa unanitafuta? Maana nao umenisimamisha kwa haraka haraka, yani kama vile ulikuwa unapita unapitiliza, afu umeniona ghafla umesimama, yani ueleweki hata kueleweka. Nini shida?
Yaani ujue wewe mrembo ninakuonea huruma, yaani nikikutizama hivi, Yaani hapa nilipo ndani ya moyo wangu ninalia, yani huwezi ona hata huko ndani inakuwaje. Sasa sijui utakuwaje yani. Unajua yani hapa ninafikiria nini? Kwamba yani jinsi ambavyo utaachwa mpweke alafu utakosa hata wa kudeti naye. Sasa hapa cha kufanya nini unajua nawaza yani hapa nianze kukutafutia mapema kabisa wa kuanza kudeti naye. Au kama vipi nikuchukue tu mimi mwenyewe. Maana hapa nilipo yani nakuonea huruma. Yaani kila nikikuangalia hivi huruma yangu inashindwa hata kuvumilia, natamani hata nilie kwenye macho. Ila basi acha tu niendelee kulia kwa ndani ya moyo. Maana yani nikikuangalia hata sijui itakuwaje.
We Kimaro, nani asiyekujua bwana, uishi maneno wewe, mwingi wa mambo. Ah, we bwana, embu pita basi uendelee na shughuli zako zingine kama hamna cha kuongea na mimi. Maana umenisimamisha afu hamna hata cha msingi unachokisema. Oh, unanionea huruma. Oh, ukiniangalia sijui nitashindwa kudeti. Oh, sijui udeti na mimi, sijui unitafutie mtu wa kudeti naye. Wewe naye nini sasa unaongea hapo? Bwana hata sikuelewi. Em, nenda kwenye point bwana, nini ulichonisimamishia bwana? Ah.
Kimaro, Kimaro, nakwambia hivi, tuliza moyo wako Kimaro, usiseme hiyo siri. Mwenzio amekwambia usiseme siri, lakini Kimaro, kakusihi, ile ni siri yake. Na huyu ni Sara hapa mbele yangu. Jamani, usiseme siri, moyo wako ushikilie Kimaro jamani, ili fuvu. Shikilia huko ndani jamani, Isababishe hiyo friji yako hata kwa saa hii tu basi, jaribu kugandisha tu muda huu tu mmoja. Gandisha tu apite huyu Sara aende zake. Jitahidi Kimaro, jitahidi jamani, jitahidi. Yani mimi jamani, kibaba mbwinyo sio hata ninaweza kuitunza hii siri. Kwa kweli nimeshindwa.
Wewe, hebu usinipotezee muda bwana. Nimeongea.
Kwa kweli nimeshindwa kuitunza hii siri, kifua changu kitapasuka. Sara, mpenzi wako Komba ameathirika. Sawa? Kwa hiyo wewe jua kabisa mpenzi wako ameshaathirika sasa ana ukimwi. Sijui wewe vipi hapo, nakuonea huruma kwamba yani ukiendelea naye utakufa.
He, jamani makubwa.
Madogo yana afadhali. Sasa wewe kimama mbwinyo, angalia sasa hapo namna ya kufanya. Ni either nikutafutie mtu mwingine wa kudate naye au uingie kwangu mimi. Wewe niambie tu hapo, mimi nijiweke zangu tuendelee na mambo yetu. Achana na huyu nani huyu Kokomba sasa hivi ameshaathirika yeye, temana naye. Hana mpango tena, sawa?
Sasa mbona kachelewa kukwambia? Kwa taarifa hiyo sio mpya sasa. Sasa mimi mbona najua tokea muda kwamba Komba kaathirika. Eh? Sasa ndo anakuambia saa hizi? Kwa kweli wewe urafiki wenu hamna kitu hapo. Vunjeni urafiki. Nyie sio hata marafiki nyie. Nyie wapumbavu tu mnatembea barabarani huku mnadanganyana. Sasa nakwambia hivi, mimi najua tokea muda na mimi ndo niliyempa hivyo virusi. Sasa wewe nenda karudi kwa Komba wako mwambie pole.
Hata siamini kwamba nimeshazalilika. Kwa kweli ili friji langu ili acha nilipeleke kwa fundi aliyekea compressor mpya lianze kugandisha. Kwa kweli Hiki kifua changu hiki. Kwa kweli siku nyingine sirudi tena. Haya masuala ya umbea umbea haya, ona nilivyoshushuka sasa, limenishuka. Mwanaume mzima na kipara changu. Yesu na Maria, wewe unayeniangalia saa hii, wewe unayeangalia hii video hapo, acha kujifanya unioni. Wewe unayeniangalia hapo wewe, gusa hiyo alama ya subscribe hapo chini. So gusa hayo maneno mekundu hapo yaliyoandikwa subscribe, kwani unajifanya uyaoni? Chini ya hii video hapo kuna neno limeandikwa subscribe, ni la rangi nyekundu. Gusa hapo, alafu ukimaliza kugusa kuna kengele inatokea. Gusa na hiyo kengele sasa, ili tuwe pamoja kila siku bwana. Wewe utakuwa familia ya Kimaro. Hebu gusa hapo basi unisapoti bwana, kijana mwenzio, nisonge mbele. Alafu mtu yote akiwa anakusumbua sumbua wakati unaangalia video zangu, umlambe kofi. Alafu akikuuliza kwa nini umemlamba kofi, mwambie Kimaro kakwambia huyo ni mshenzi tu, achana naye. Mimi ukiangalia video zangu unatakiwa utulie, tena utulize komwe kweli kweli. Huyo kimama mbwinyo aache kabisa kukusumbua, na siku nyingine hata rudia ukimlamba kofi. Mlambe mbata hata ya mgongo kama asikii kabisa. Asanteni jamani.